Kuhusiana na habari zinazotrend mtandaoni ni kuhusiana na habari ya Haji Manara ambayo imekuwa official kutoka TFF. Kamati ya maadili ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF leo imetoa maamuzi kuhusiana na Secretariat kufungua kesi katika kamati hiyo dhidi ya afisa habari wa Yanga Haji Manara. Kamati ya maadili ya TFF imemkuta na hatia Haji Manara na kumfungia miaka 2 kutojihusisha na soka ndani na nje ya nchi na faini ya milioni 20 kwa kosa la kumvunjia heshima rais wa TFF Wallace Karia. Haji Manara alipishana kauli na rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia katika eneo la VVIP wakati wa mchezo wa fainali ya kombe la Azam, kombe la FA. Na tangu taarifa hiyo imetoka, Manara wala timu yake ya Yanga hawajaongea kauli yoyote ile. Kwa hiyo tunasubiria upande wa pili kipi watakachokiongea au watakuwa na maoni gani, kama ni kwenda kukata rufaa au kukubali makosa. Usiache kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Chao.